Ndoto 7 ambazo ukiota ni ishara ya utajiri. Watu wengi wanawaza kuwa na pesa, wanawaza kuwa na mali. Watu wengi wamehaidiwa maisha mazuri ama kazi nzuri ama kupewa mitaji ya pesa nyingi, hivyo wako wanasubiri mpaka leo. Sasa kama utaota ndoto hizi, basi jua utapata pesa nyingi ama utapata utajiri ama utapata kitu kizuri cha thamani. Moja, ukiota namba 777, yaani kama utaota namba 777, hii ni namba kubwa sana ya utajiri, na yeyote atakayeiota hii namba 777 basi atakuwa tajiri muda mfupi tu. Ndoto hii ni kwamba unaweza kuona watu wamejipanga katika mafungu matatu na kila fungu wapo saba, wapo saba saba, ama kuota miti 21 katika mfano wa saba. Jua hiyo ni ishara nzuri. Mbili, kuota unahifadhi pesa sehemu ya usalama. Hii ni pale unapoota aidha umepewa pesa ama una pesa na umekwenda kuhifadhi sehemu salama ili uzitunze, kama kwenye kopo ama kwenye draw, bakuli lenye mfuniko, ama umeota umekwenda kuweka pesa benki. Hii ni ishara utakuja kumiliki pesa nyingi siku zijazo. Tatu, ukiota unaokota pesa za koini za zamani, yaani ukiota unaokota pesa za zamani za sarafu, kama utaota hivyo, jua utapata pesa sana siku zijazo. Na hapa kumbuka, ni pesa za zamani za sarafu, yaani magwala magwala. Kama utaota hivyo, jua utapata pesa nyingi siku zijazo. Nne, kama utaota unafanya mtihani na umefaulu kwa alama za juu hadi unasifiwa na watu, kama utaota hivyo, jua wewe utakuja kuwa na pesa nyingi na utaanza kuzipata tu baada ya kuota ndoto hiyo. Tano, ukiota mwanamke amejifungua mtoto wa kike na ili hali huyo mwanamke si mjamzito, ama mwanamke ukiota umejifungua mtoto wa kike ili hali wewe si mjamzito, na mwanaume ukiota mke wako ama mpenzi wako amejifungua mtoto wa kike, kama utaota hivyo, sahau kuhusu njaa au shida. Ila hapa angalizo, muotaji asiwe anaota hivyo mara kwa mara. Pia hiyo ndoto isiambatane na ndoto za mapenzi, kunyonyesha ama ujauzito. Kama utaota umefanya mapenzi, umejifungua alafu unanyonyesha, itakuwa uko na jini mahaba, itakuwa si ndoto ya heri. Lakini kama wewe ni mwanamke na umeota mara moja au mbili kwamba umejifungua mtoto wa kike na ili hali wewe si mjamzito, jua kwamba hiyo ni ishara njema, utakuwa tajiri ama na pesa nyingi siku zijazo. Lakini kama utaota umefanya mapenzi, umenyonyesha na una mtoto wa kike, hiyo ni ishara mbaya. Vivyo hivyo kwa mwanaume, ukiota mpenzi wako amejifungua mtoto wa kike, jua ni ishara njema hiyo. Sita, ukiota umekuwa rais ama umekuwa mkubwa katika nchi na watu wanakushangilia na kukuheshimu, kama utaota hivyo, ni ishara ya kuja kuwa tajiri na nguvu kubwa na maarufu sana baadaye. Na saba, ukiota umepanda mlima mrefu sana na umepanda mlima mrefu sana kwa taabu na mwisho ukafika kileleni juu kabisa, na ulipofika juu ukajikuta unaamua kukaa huko huko bila kurudi ulipotoka, amini na kuambia, kama ukiota hivyo, Jua wewe ni tajiri na utabakia kuwa tajiri mpaka umauti wako. Urefu wa mlima ndio ukubwa wa utajiri wako. Yote kwa yote, kwa kumalizia, ukiota ndoto yoyote ama kati ya hizi, ya kupasa ujue kwamba ndoto hizi haziji bila Mwenyezi Mungu kuamua kukuotesha. Kwa maana ndoto njema zote za mafanikio hutoka kwa Mwenyezi Mungu pekee aliye juu, Mungu wa kweli, Mungu asiyeshindwa, na hakuna mwingine yeyote yule mwenye uwezo wa kukutengenezea ndoto ili uweze kuota mojawapo kati ya ndoto hizi za baraka. Nikusii nikuombe, unapoamka asubuhi, omba kwa Mwenyezi Mungu. Ndoto ambazo umeota kama ni mbaya, Mungu akuepushe na majanga, mabalaa yasije kukukumba. Na kama ni ndoto njema, omba kwa Mwenyezi Mungu, funga na kusali, ulioota yaje yatimie siku zijazo. Ni chakula cha ubongo kama ilivyoada, ni yule yule rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Kamala.